Yo, habari mdau wa burudani kutoka BigBongoTV. When you hear this voice kama kawa kama dawa hizo, you know that kishanuka huko town. Kama umepita kwenye mitandao ya kijamii bwana, siku ya leo jana, bila shaka umekutana na picha zinazoonyesha rapa Kala Jeremiah akiwa karibu sana na mrembo Caren Simba kwenye hafla inayofanana na utoaji wa mahari au posa. Maswali sasa yamekuwa mengi. Je, Kala Jeremiah ameamua kuoa kimya kimya? Wengine wakijiuliza, je, Caren Simba ndiye malkia wa moyo wake? Tulia, maana ukweli umewekwa wazi sasa. Sasa hizo picha bwana ambazo zinasambaa kwa kasi zinaonyesha wawili hao wakiwa wamependeza, huku kukiwa na mazingira ya sherehe ya kifamilia. Watu wengi walikimbilia kutoa pongezi wakiamini kuwa Kala Jeremiah hatimaye bwana amevua ujana wake na kuingia kwenye maisha ya ndoa na mrembo huyo anatambulika sana huko mitandaoni. Lakini subiri kwanza, Kala Jeremiah mwenyewe amevunja ukimya na kuweka nukta kwenye uvumi huu. Sasa kupitia kurasa zake za mitandaoni, Kala Jeremiah ameweka wazi kuwa yeye na Caren Simba ni ndugu. Kwa kifupi, Caren ni mdogo wake wa damu. Kwenye shughuli hiyo, Kala hakuwa upande wa mtoa posa, bali alikuwa upande wa mpokeaji. Alikuwa hapo kusimamia mahari ya mdogo wake kama kaka na kumpatia baraka zote za kifamilia anapoenda kuanza maisha yake ya ndoa. Kala aliandika ujumbe mzito na kumtakia heri mdogo wake huyo katika safari yake mpya ya maisha ya ndoa. Hivyo basi, hakuna ndoa kati ya Kala Jeremiah na Caren, ni upendo tu wa kaka na mdogo wake. Mashabiki wa Kala Jeremiah mnaweza kupumua sasa, mfalme wenu bado hajawaambia nani ni shemeji yenu rasmi. Sasa ni nini maoni yako kuhusu swala hili? Drop comment yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.